Ya Mombasa Fatma Rajab amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika Hospitali Kuu ya Mombasa ya Makadara baada ya kukumbwa na matatizo ya moyo. Babake Rajab Ali ameelezea kuwa mwanawe alipata maradhi ya moyo akiwa kidato cha pili na baadaye alisafirishwa hadi nchini India kwa upasuaji. Sasa familia hiyo inawaomba Wakenya kuwasaidia ili mwana wao apate matibabu.
Tatizo ya hiyo moyo akiwa form 2 kampeleka India. Kwa hiyo matatizo ilikuwa kwa ni shida kidogo kwa sababu ya hali ya uchumi, lakini Mwenyezi Mungu akajalia, alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah na Wasamaria wema, na Mwenyezi Mungu alikuwa amejalia babangu amefariki, atuachia nyumba tukauza tukapata mapeni, ndio ambao tulimfanyia safari akaenda India akafanywa hiyo pipe. Alikuwa bado ni mdogo kama miaka 17. Sasa hivi amekuwa mkubwa, ile pipe imekuwa ndogo, haiwezi kufanya kazi tena. Sasa inahitajika kubadilishwa. Ana juzi alikuwa anatapika damu, anatoa damu. Sasa na mimi nikawa sina namna, ndio nikakimbilia Makadara hapo. Alhamdulillah wamenipokea, anaendelea vizuri mwanangu, lakini hajakuwa hali ile ya kibinadamu inastahili.
She has a heart problem whereby her valves, the heart valves, they are deformed as a result of a disease called rheumatic heart disease. The patient is currently 26 years old and she got this disease when she was 14 years old. She underwent valve replacement in India in the year 2014, and her symptoms improved, markedly improved. But with time, since it's a prosthetic valve, the valve degenerated, meaning it can no longer carry out its function. So when the patient was brought to our center, she was experiencing upper GI bleeding, meaning she was vomiting blood. She had dark stool, meaning she was bleeding from the lower GI surface and abdominal pain. So what we've done, we've stopped the warfarin, the drug which was causing these symptoms. We've started vitamin K to counter the effect of the warfarin, and she's still on the failure drugs. She's currently stable. The only challenge remaining is that we have to get the valve replacement.